Right. Now, I want to thank the church leadership
Ninataka nishukuru uongozi wa kanisa
for welcoming me and my family here.
kwa kuikaribisha familia yangu nami hapa,
I came with my wife and my young man called Emmanuel.
na mke wake na mtoto anayeitwa Emmanuel.
I will now invite my wife, Sophia, to come to the stage. She will give you a song.
Ningependa kumwalika Madam Sofia kwa ajili ya wimbo.
If that is okay, let me hear you say amen.
Karibu. Ikiwa ni sawa basi niwasikie mkisema amina.
She's going to present to God a special item of music.
Anaenda kutupatia wimbo maalum,
And before she does that,
na kabla ya kufanya hivyo
it is now 11:32,
ni dakika 32 baada ya saa 5
and we will be closing at about noon.
na tutakamilisha saa 6 kamili.
So we will not keep you long.
Kwa hiyo hatutawaweka sana.
We're going to have a beautiful worship service,
Tutaenda kuwa na huduma nzuri ya ibada
which has already started,
ambayo imekwisha kuanza,
and we will continue with preaching the word.
na tutaendelea kulihubiri neno la Mungu.
Let me see all the Bibles in here.
Hebu nione wenye Biblia mahali hapa wanyoshe Biblia zao.
Let me see all the Bibles waving to God.
Nizione zipepeni kwa Mungu.
Amen and amen.
Amina, amina na amina.
This is the word of God
Hili ni neno la Mungu
given to us.
ambalo tumepatiwa.
We may not hear God directly,
Tunaweza tusimsikie Mungu moja kwa moja,
but we can read him directly.
lakini twaweza kumsoma moja kwa moja.
And so the best book that you can ever have
Kwa hiyo kitabu bora kati ya vyote waweza kuwa navyo ni Biblia,
is the Bible. The last book on this planet to have.
kitabu cha mwisho katika hii dunia kuwa nacho.
You may lose all others.
Waweza kupoteza vingine vyote,
Keep the Bible.
tafadhali baki na Biblia.
You may lose your devices.
Unaweza ukapoteza vifaa vyako,
Keep the Bible.
baki na Biblia.
You may lose your house.
Unaweza ukapoteza nyumba yako,
Keep the Bible.
baki na Biblia.
You may lose your parents, your brother or your sister, your grandfather or grandmother, your uncle or your aunt.
Waweza kuwapoteza hata na wazazi wako, kaka yako ama hata dada, babu au bibi, mjomba au shangazi.
You may lose school.
Waweza hata kupoteza shule.
Keep the Bible.
Baki na Biblia.
So once again, let me see if you have a Bible.
Kwa hiyo tena niwaone ikiwa mna Biblia, pepee juu, pepea, pepea neno la Mungu.
Wave the word of God. This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
And today we will be reading from the word of God.
Na leo tutasoma katika maandiko neno la Mungu.
But let me ask you a question.
Lakini hebu nikuulize swali.
Today is the seventh day, seventh day of the week.
Leo ni siku ya saba, siku ya saba ya juma.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa.
And I wonder if there is anybody here
Na ninashangaa ikiwa tunaye hata mmoja humu
who can give me a verse from the Bible.
ambaye anaweza kunipatia fungu la Biblia
Come and recite it from your mind.
au aweza kulitamka kutoka kichwani mwake
Recite it to us.
na kulikariri kwetu hapa.
Any verse from the Bible
Fungu lolote katika Biblia
which talks about the Sabbath day.
ambalo linahusu siku ya Sabato.
Anybody can do that?
Tafadhali ikiwa yupo hata mmoja anayeweza kujaribu hilo, yeyote anayeweza.
Anybody? Anybody? On this side, anyone?
Oh, sawa, upande huu,
All right, this side.
upande huu,
Let's go to the third column. This side.
upande huu.
I see there is one hand.
Naona mkono mmoja katikati pale.
And this side?
Upande ule kule
There are no hands on this side. Please come forward quickly.
hakuna mkono upande ule. Tafadhali njoo kwa haraka.
March forward quickly, sir, and recite to us.
Tafadhali njoo haraka haraka na ukariri fungu.
Please take up a microphone.
Tafadhali shika microphone.
And recite to us
na unaweza ukatukariria
one verse from the Bible
fungu moja kutoka hata katika Biblia
that talks about the seventh day Sabbath.
ambalo linazungumzia kuhusu Sabato ya siku ya saba.
Go ahead, sir.
Tafadhali karibu.
Katika kitabu cha Ezekieli 20 fungu la 20,
The book of Ezekiel chapter 20 verse 10, verse 20.
Ezekieli 20 fungu la 20
Ezekiel chapter 20 verse 20, and it reads
linasema hivi. Mungu anasema hivi:
that God, thus says the Lord,
zitakaseni sabato zangu,
sanctify my Sabbaths,
nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
and they shall be a sign between you and me,
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana
that you may know that I am the Lord,
Mungu niwatakasaye ninyi.
the Lord God that sanctifies you.
Bwana alibariki neno lake.
May the Lord bless his.
Hallelujah.
Hallelujah, church.
Now to sanctify, please come, please come, please come, elder, please come.
Tafadhali njoo usiondoke, tafadhali, tafadhali Elda usiondoke.
Please, please come, please. I have something for you.
Nina kitu hapa kwa ajili yako.
He is telling us we must sanctify the Sabbath
Anatuambia kwamba tunapaswa kuitakasa siku ya Sabato,
because the Sabbath will sanctify us.
kwa sababu Sabato itatutakasa sisi.
To sanctify means to set aside as holy.
Kutakasa inamaanisha kutenga kama iliyo takatifu.
And so I give you this little booklet.
Hivyo nakupatia kakijitabu haka kadogo ambayo ni Biblia,
It's a small Bible, New Testament.
ni Agano Jipya.
Thank you for that.
Asante kwa hilo.
I have a second question for you.
Ninalo swali la pili kwa ajili yenu.
Is there any grade 7 pupil here?
Kuna mwanafunzi yeyote wa darasa la saba hapa
All grade 7s, could you stand? I want to notice you.
au darasa la saba na kuendelea? Ikiwa wapo, nyosha mkono.
Any grade 7?
Ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba.
We don't have grade 7s here?
Hivi hatuna wa darasa la saba hapa?
Okay. Now, I believe you have Bibles. Do you have Bibles?
Na nina hakika kwamba huenda Biblia mnazo.
If there is one grade 7 student
Ikiwa kuna mwanafunzi yeyote wa darasa la saba
who would like to have a Bible, but they don't have one,
ambaye angependa kuwa na Biblia lakini hana Biblia kabisa,
I have one Bible for the first one to come.
ninayo Biblia moja kwa wa kwanza atakayefika hapa.
You don't have a Bible, you would like to have a Bible.
Ikiwa hauna Biblia na ungependa kuwa na Biblia, mwanafunzi wa darasa la saba wa kwanza, hii ni kwa ajili yako.
Come and take this one. This is for you. This is for you.
Hii ni kwa ajili yako.
Congratulations, young man.
Hongera, hongera kijana.
I hope you can keep it
Ninatumai utaitunza mpaka Yesu atakaporudi.
until Jesus comes. Thank you. God bless you.
Asante na Mungu na akubariki.
And I wish you success in your examinations
Na ninakuombea mafanikio kwenye mitihani yako
as well as your life.
na maisha yako pia.
Let me now welcome Sophia,
Nimkaribishe sasa Madam Sophia,
my wife, for a special number
mke wa mchungaji kwa wimbo maalum
before we get into a short Bible presentation
kabla hatujaingia kwenye somo fupi la mchana wa leo linalohusu pambano kuu.
about the great controversy. So we will step aside and let Madam Sophia.
Kwa hiyo sisi tutakupisha Madam Sophia, karibu.
Wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Yote unipayo yanivuta pa kukaribia nitapata. Na nielekezwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mungu wangu.
Thank you.
Asante.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we want to open your holy word.
tunataka tulifungue neno lako takatifu.
Please inspire us,
Tafadhali tujaze kwa Roho wako,
just as your word is inspired.
kama vile neno lako lilivyovuviwa
In these few moments,
katika kipindi hiki kifupi.
speak to our heart.
Zungumza na mioyo yetu.
Let us realize the great controversy.
Hebu na tutambue pambano kuu.
Bless us, we pray, in Jesus' name.
Tubariki tunaomba, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Revelation chapter 12
Sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo
talks about the great controversy.
yazungumzia kuhusu pambano kuu.
Revelation chapter 12.
Sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo,
And I invite you to open your Bible with me
na ninawaalika nanyi mfungue zenu Biblia pamoja na mimi
to Revelation chapter 12.
ili tuweze kusoma katika Ufunuo sura ya 12.
I will begin reading from verse 7.
Nitaanza kusoma sura ya mstari wa 7.
So if you have allowed your Bible to come with you to church,
Kwa hivyo ikiwa uliruhusu Biblia yako kuja nawe kanisani,
go to Revelation,
nenda katika kitabu cha Ufunuo,
the last book of the Bible,
kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia.
tells us about the end of the world,
Inatuambia kuhusu mwisho wa dunia,
but it tells us about the beginning of a new world.
lakini yatuambia pia kuhusu kuanza kwa dunia mpya.
You maybe have heard about a new world order.
Labda umewahi kusikia kuhusu mkakati wa ulimwengu mpya,
How people are trying to make this world new.
jinsi ambavyo wanadamu wanajaribu kuifanya dunia hii kuwa bora.
I am talking about a different world
Ninazungumzia kuhusu dunia ya tofauti
which will be set up on this earth
ambayo itaanzishwa hapa duniani
by Jesus Christ himself.
na Yesu Kristo mwenyewe.
After the great conflict between Jesus and Satan is ended.
Baada ya vita kati ya Kristo na Shetani imekwisha,
After Jesus has become victorious.
wakati ambapo Yesu atashinda,
Because throughout history,
kwa kuwa daima katika historia
Jesus is always the victor.
Yesu ni mshindi daima.
Jesus is always the conqueror.
Yesu ni mshindi daima.
Jesus is always triumphant.
Yesu ni mshindi daima.
Even in your personal life,
Hata katika maisha yako binafsi,
if you would allow Jesus in,
kama ukimruhusu Yesu ndani yako,
he will make you conqueror.
atakufanya nawe kuwa mshindi.
He will make you a victor.
Atakufanya nawe kuwa mshindi.
He will make you triumphant.
Atakufanya nawe kuwa mshindi.
He will pass you through the great conflict,
Atakupitisha katika pambano kuu.
the great controversy.
Katika pambano kuu.
And so I read from verse 7
Na ndivyo ninasoma kuanzia mstari wa 7
of Revelation chapter 12.
katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12.
There was war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Now, I'm sure some of you know this story.
Ninajua wengine mnajua kisa hiki.
Between Satan and Jesus,
Kati ya Yesu na Shetani.
if you believe Satan is greater than Jesus,
Kama ukiamini Shetani ni mkubwa kuliko Yesu, tafadhali nione mkono wako, punga mkono wako.
let me see, wave your hand. I don't see any.
Sioni mkono wowote.
If you believe Jesus can conquer Satan,
Ikiwa unaamini Yesu aweza kumshinda Shetani, hebu nione ukipunga mkono wako.
let me see you wave your hand. Hallelujah, all hands are going up.
Haleluya.
And that is what we're going to read here.
Haleluya. Na hiki ndicho tunachokisoma hapa katika mstari wa 7.
In verse 7, there was war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Michael, that is Jesus Christ, and his angels, they fought against the dragon.
Mikaeli, yaani Yesu Kristo, na malaika zake wakapigana na yule joka.
And I'm sure it is like you're watching a movie right now.
Na nina uhakika ni kama unatazama movie sasa,
But this movie is taking place in heaven.
lakini hii movie inatendeka mbinguni.
Thousands and thousands of years ago.
Maelfu kwa maelfu ya miaka yaliyopita,
Maybe hundreds of thousands of years ago.
labda mamia ya maelfu ya miaka iliyopita.
The Bible continues to say, Michael and his angels fought against the dragon,
Na Biblia inaendelea kusema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka,
and the dragon fought and his angels.
na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Verse 8,
Fungu mstari wa 8,
and prevailed not,
nao hawakushinda,
neither was their place found any more in heaven.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Verse 9, because their place could not be found in heaven,
Mstari wa 9, kwa kuwa hawakuwa na nafasi mbinguni.
see what happens to them in verse 9.
Tazama kilichowakuta mstari wa 9,
And the great dragon was cast out, that old serpent
na yule joka akatupwa, aitwa yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
called the devil and Satan, which deceiveth the whole world.
audanganyaye ulimwengu wote,
He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him.
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Verse 10, and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation
Mstari wa 10, nikasikia sauti kuu ikisema mbinguni, sasa kumekuwa wokovu na nguvu
and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ.
na ufalme wa Mungu wetu na malaika na nguvu za Kristo wake.
For the accuser of our brethren is cast down,
Kwa maana mshitaki wa ndugu zetu ametupwa chini,
which accused them before God day and night.
yeye awashitakie mbele za Mungu usiku na mchana.
And verse 11, and they overcame him by the blood of the Lamb
Na mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
and by the word of their testimony.
na kwa neno la ushuhuda wao,
And they loved not their lives unto the death.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Verse 12.
Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo.
Therefore, rejoice, ye heavens, and ye that dwell in them. But woe to the inhabitants of the earth
Ole wa nchi nao wakao ndani yake, na bahari.
and of the sea. Why?
Kwa nini?
Because he has come down,
Kwa maana
he's come down unto you, having great wrath,
ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
because he knoweth that he hath but a short time.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Can I preach to you now?
Naweza nikawahubiria sasa?
I have about 3 minutes to preach to you now.
Ninazo dakika kama 3 tu hivi za kuwahubiria.
Satan does not love you.
Shetani hakupendi.
He will tell you he loves you,
Atakwambia anakupenda,
but he is a liar.
lakini yeye ni mwongo.
He lies to the whole world.
Anadanganya dunia yote.
Does anyone here know about somebody who is a liar?
Kuna mtu hapa anamjua mtu fulani ambaye ni mwongo?
Does anybody know someone who is a liar?
Kuna anayejua mtu yeyote ambaye ni mwongo?
I will not ask you to mention them.
Wala sitakwambia umtaje,
But anyone who lies is of the devil, because he is a deceiver who deceives the whole world.
lakini adanganyaye ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye ni mwongo na anadanganya dunia yote.
He was thrown out of heaven.
Alitupwa kutoka mbinguni
His angels were thrown out with him.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
He has come to this earth.
Amekuja hapa duniani, mbinguni
In heaven, Jesus conquered him.
Yesu alimshinda,
Now he came to earth.
akaja duniani hapa
And he started deceiving Adam and Eve.
akaanza kumdanganya Adamu na Eva.
This is called the Great Conflict.
Huu ni pambano kuu,
It is called the Great Controversy.
ndilo linaloitwa pambano kuu, pambano kuu.
And the commanders who are fighting,
Na makamanda wanaopambana,
Michael or Jesus on one side,
Yesu, Mikaeli kwa upande mwingine
the devil or the serpent on the other side.
na Ibilisi au joka kwa upande mwingine.
And the serpent came to Eve
Na huyu joka akamjia Eva na kumwambia Eva,
and told Eve, you may eat of all the fruit that God has given you.
waweza kula matunda yote ambayo Mungu amekupatia.
He was deceiving Eve.
Alikuwa akimdanganya Eva.
The devil will come to you today
Ibilisi atakujia leo na atakwambia
and he will tell you it is okay to disobey God.
ni sahihi tu kumkosea Mungu.
Do not believe him.
Usimwamini.
Eve believed the serpent.
Eva alimwamini joka,
And today we are dying.
na hata leo hii tunakufa.
Today we are crying.
Leo hii tunalia.
Today we are mourning.
Leo hii tunaomboleza.
Today we are hungry.
Leo hii tuna njaa.
Today we get sick.
Leo hii tunaugua.
Because Eve believed the serpent.
Kwa kuwa Eva alimwamini joka.
The serpent is still alive
Joka bado angali hai
in the great conflict.
katika mafarakano haya makuu,
And he will come to you today.
na atakujia wewe leo hii, na atakwambia
And he's going to tell you, don't believe the word of God.
usiamini neno la Mungu.
The word of God says, don't have any other God.
Biblia inasema usiwe na miungu mingine.
The word of God will tell you, honor your father and your mother.
Biblia itakwambia waheshimu baba yako na mama yako.
The word of God will tell you, do not take something which does not belong to you.
Neno la Mungu litakwambia usichukue kitu ambacho si chako.
The word of God will tell you,
Neno la Mungu litakwambia
the seventh day, today is the Sabbath of the Lord.
leo hii ni siku ya saba, ni sabato ya Bwana.
The word of God will tell you,
Biblia, neno la Mungu litakwambia
do not destroy your own body.
usiharibu mwili wako.
The word of God will tell you,
Neno la Mungu litakwambia
do not commit adultery.
usizini.
The word of God will tell you,
Neno la Mungu litakwambia
you should not take the name of the Lord your God in vain.
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
The word of God will tell you the truth.
Neno la Mungu litakwambia ukweli.
The serpent will tell you lies.
Joka atakwambia uongo.
This is the great conflict even today.
Haya ni mafarakano makubwa hata leo hii.
And so let me close with this short song
Hebu nimalizie na wimbo huu mfupi
written by William and Gloria Gaither.
ulioandikwa na William na Gloria Gaither.
It says there's a line that has been drawn through the ages.
Inasema kuna mstari ambao umechorwa katika zama zote, na katika mstari huo
And on that line stands the old rugged cross.
unasimama msalaba wa zamani,
And on the cross,
na juu ya huo msalaba
a battle is raging for the gain of man's soul
vita inapiganwa kwa ajili ya kupambania roho, nafsi ya mwanadamu,
or the loss of man's soul.
au kuhakikisha nafsi ya mwanadamu inapotea.
Now, on one side,
Sasa kwa upande mmoja
the song continues to say,
wimbo unaendelea kusema,
on one side march the forces of evil,
kwa upande mmoja ni majeshi ya uovu,
all the demons and all the devils of hell.
mapepo yote na mashetani yote ya kuzimu.
But on the other side of the cross
Lakini kwa upande mwingine wa msalaba
are the angels of glory.
ni malaika wa utukufu,
And they meet on Golgotha's hill.
na wanakutana katika mlima wa Golgotha.
The earth shakes with the force of that conflict.
Dunia inatetemeka kwa sababu ya nguvu zinazoshindana hapa.
The sun refuses to shine
Jua linagoma kuwaka
because there hangs God's Son.
kwa kuwa hapo yuko mwana wa Mungu,
And in the darkness he cries,
na katika lile giza analia,
"It is finished."
imekwisha, vita imekwisha, Yesu ni mshindi.
The battle is over. Jesus is conqueror. Do you want to be on Jesus' side?
Unataka kusimama upande wa Yesu?
If that is your wish, stand up for Jesus where you are.
Ikiwa hiyo ndiyo tamaa yako, simama kwa ajili ya Yesu mahali ulipo.
Say, I want to be on Jesus' side.
Sema, nataka nikae upande wa Yesu
In the great conflict,
katika mafarakano haya,
in the great controversy, I choose Jesus.
katika pambano kuu, ninamchagua Yesu.
If you choose Jesus today,
Ikiwa unamchagua Yesu leo, simama kwa miguu yako.
stand up on your feet. Heavenly Father, the conflict is great.
Baba yetu wa mbinguni, vita hii ni kubwa,
The controversy is great.
pambano hili ni kuu.
We are standing up now.
Tumesimama sasa na tunasema
And we are saying, we choose you, Jesus.
tunakuchagua wewe Yesu.
Thank you for accepting us,
Asante kwa kutukubali,
because we have prayed in your name.
kwa kuwa tumeomba katika jina lako.
Let everybody say amen.
Hebu kila mtu aseme amina na amina na amina tena.
And amen. And amen. God bless you.
Mungu awabariki.